Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wadau hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha, jinsi ambavyo anavyo survive huku mtaani, lakini pia tutafahamu mengi kuhusiana na maisha yake na changamoto ambazo anazopitia. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Maisha ni aje kaka?
Mungu anasaidia.
Naam, hebu kwanza kabisa hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna Rashidi.
Nani?
Haruna Rashidi.
Haruna. Bwana brother Haruna, wewe umezaliwa wapi? Yani ni
Nimezaliwa Tegeta hapa hapa.
umezaliwa Tegeta.
Hapa hapa Tegeta.
Sawa sawa. Naam, umesoma wapi?
Hapa hapa Tegeta pale msichoke pale. Hapa Tegeta msichoke.
Sawa sawa. Naam. Bwana, maisha yako ya utotoni ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na babangu na mamangu. Sema nilivyokuwa na miaka 5 4, 15 kwa nikawa nimebadilika maisha yangu.
Kwa hiyo kipindi una miaka mingapi labda ulikuwa unaishi na wazazi wako?
Nilienda shule, afu nilivyoenda shule nikaja nikabadilika katika maisha yangu. Nilikuwa sijamaliza shule, nimemaliza 7 tu nikaanza mambo ya upumbavu.
Sawa sawa. Kwa hiyo uliishia darasa la saba. Na kwa nini sasa ukaishia darasa la saba? Wazazi walikuwa wamekuzuia kuendelea kusoma au wewe mwenyewe?
Hawajanizuia ila mimi mwenyewe tu mambo yangu.
Mambo gani yaliyokufanya wewe ukaacha shule?
Mba vikundi, si unajua vikundi ndugu yangu. Lakini mwenyewe naipenda shule mpaka leo.
Ndio.
Mpaka leo naipenda. Nataka hata nisome sasa hivi. Naturally.
Kwa hiyo ulivyoamua kuacha shule pale, umeacha
Sijaamua kuacha shule, sijaamua kuacha shule. Nimeacha shule kwa sababu mazingira mabovu.
sababu gani?
Kusema ukweli ndugu yangu hana hela. Nimemaliza darasa 7 kuna sekondari, maisha mabovu.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Mpaka leo napenda kusoma.
maisha yalikuwa mabovu kivipi? Yani kwamba
Kivipi ndugu zangu hawana kitu. Naomba twende tukaende form 1 hawana hela. Si unajua bwana. Kwa hiyo mimi niishie pale pale. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani nikae maskani tu basi kama hivyo. Kavuta vuta bange ndo kama hivyo. Mara nikawa mwizi. Si unajua? Mimi kama maisha ya ukweli ujue siongopi. Ndo kama hivyo nakuelekeza.
Ndio.
Nikawa mwizi, mara nikapigwa mapanga, mara nikapigwa unaona majeraha. Mara nikaenda jela, nikakaa sana jela, nikarudi tena, nikaiba tena, nikapigwa tena, nikapigwa mapanga tena. Nikaenda tena jela, nikarudi, nikapigwa tena, nikaenda tena jela. Hapa ninapokuambia nimetoka kituoni mahakamani.
Aise.
Niacha nimetoka jana. Jana ndio nimetoka mahakamani, jana. Jana leo ndo unavyonioji nimetoka jana mahakamani.
Kwa kosa gani?
Kosa la simu, nimempiga mtu ndole.
Aha. Sasa haya matukio ya wewe kumpiga mtu ndole, unaiba simu, unayafanya wapi kwanza?
Nafanya popote pale unapojisahau wewe na begi lako labda una simu yako popote pale, ila sikupoli. Sikupoli. Nakufukulia hata kama kwenye umevaa jinsi yako na kutoa tu. Ila hujui, ila baadaye ndio unakuja kujua nilikaa na fulani ndo kanichukulia kitu fulani basi.
Na hii issue ya kupiga ndole ulianza ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 18. 18.
Sawa sawa. Kwa muda huo wakati una miaka 18 ulikuwa unaishi nyumbani bado au ulikuwa unajitegemea?
Naishi nyumbani. Nyumbani naishi.
Sawa sawa. Wazazi je, walilipokeleaje hili swala la wewe?
Walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kama mimi napiga ndole. Ila walivyokuja kujua baadaye mimi napiga ndole, ndo akajua kumbe ndo mwanetu mwizi. Ndo akaanza ile mara kunifuata mahakamani polisi, unajua. Basi acha. Hiyo kuacha acha ndo kuacha acha mara jela. Jela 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 ndo kudhaminiwa, ndo hivyo nikaja nje.
Sawa.
Na bado lakini mimi bado sijaacha, bado nikawa naendelea tena. Ila wazazi wajui, mara mzazi wa kwanza kafa. Mara wa pili naye kafa. Walivyokufa sasa mimi nikawa sina mdhamini. Kwani nikienda jela naenda jela peke yangu. Sina mdhamini hata mmoja. Kwani nikikamatwa mimi sina mdhamini tena. Mpaka sasa hivi nimekoma.
Bwana, hii issue ya wewe kuiba, kwa nini unafanya hivi labda usijishughulishe na mishe nyingine?
Nisikize basi, nishakwambia nimeshakoma sasa hivi. Ndio nilikuwa naiba, lakini sasa hivi nimekoma. Sababu jana yenyewe nimetoka kituoni, kesi ya kusingiziwa tu. Hiyo nimekoma sasa hivi.
Sawa sawa. Naam. Kwa nini kwa hiyo unajishughulisha na nini sana sana?
Sasa hivi inabidi nijipange sasa hivi. Nilikuwa napiga debe, sasa hivi natafuta hata biashara nifanye. Hadi sasa hivi napiga debe, kwa kusema ukweli. Hadi sasa hivi napiga debe.
Sawa sawa. Umezungumzia swala la wizi. Wakati katika ukuaji wako, kwa nini ukajikuta labda umeingia kwenye mambo hayo ya wizi?
Marafiki. Rafiki anakuja ananiambia mwanangu, sikiza pale kuna zaga tu tukachukue.
Unazaga wewe baridi. Wewe kweli mimi nikaona baridi hapo twenzetu hapo tunaenda tunachukua. Kweli inakuwa fresh. Nikaona kumbe poa. Kwa hiyo kesho tunaenda sehemu nyingine, kumbe fresh. Kesho nyingine kwa nikazoea.
Sawa sawa.
Sema ukweli.
Ndio. Na labda changamoto nyingine ambayo labda yani tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya likakupeleka jela kwa mara ya kwanza?
Matukio mengi sana.
Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwaje mpaka ukajikuta umeenda jela?
Mara ya kwanza baba yangu na mama yangu hawajafa. Nikaenda jela, wakanidhamini wakanitoa jela. Mara ya kwanza nilimwibia mtu au vipi bwana? Kila kitu nilimsafisha ndani kwake. Na nikapelekwa jela, lakini mama yangu akanitoa jela, lakini kabla hajafa. Yeye alivyokufa nikawa mingi jela wananiachia wenyewe, naenda mahakamani jela wananiachia. Kwa sababu kila nikiongea kesi namaliza.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo mpaka sasa hivi labda kwa mfano changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zangu nisikize basi. Sina baba, sina mama. Au vipi bwana? Sina kaka, sina dada. Ndio nao, lakini hawanifuatilii chochote. Kwa hata mimi nikikamatwa na kesi ya 2000 tu, hawanifuatilii. Hata ya buku hawanifuatilii. Kwa hiyo ndio nipo hivyo, mimi naweza nikaenda jela kwa kesi ya 2000 tu. Bwana lipa, wakulipa hata ndugu zangu wanaweza wakaja kulipa lakini hawalipi. Sasa ni dada zangu wote washanichoka. Kusema ukweli, sio washanichoka, ila unaona kila siku aenda jela kila siku. Mimi nishaenda jela sio zaidi ya mara moja, zaidi ya mara 100, tuseme ukweli. Mara 100 sifichi. Nasema ukweli, jela nishaenda zaidi ya mara 100. Mahakama, yani mahakama mwanzo nishaenda jela mahakama 100. Lakini zote nasingiziwa singiziwa tu. Ndio naiba kweli lakini nasingiziwa, naiba kweli lakini nasingiziwa. Zingine nasingiziwa, zingine naiba kweli, zingine nasingiziwa. Kusema ukweli. Zingine naiba kweli, zingine nasingiziwa. Nishaenda zaidi ya mara 100 sikufichi.
Kwa sasa kwa nini unasema kwamba familia hawakufuatilii? Unahisi kwamba kwa nini hawakufuatilii?
Wamenichoka.
Wamekuchoka kwa
Washanifuatilia sana. Wamenifuatilia sana sasa wamenichoka.
Walijaribu labda kukusaidia kukutafutia kazi ya kufanya ili usio unaiba na nini?
Kwa swala hilo kweli hawajanipa kazi. Kwa kweli, na ungenipa kazi mimi ningeacha mambo yote. Ila kwa swala hilo hawajaniambia bwana chukua kazi hii fanya kuanzia sasa hivi, ushaenda sana jela, fanya kazi hii. Yaani mimi ningeacha kusema ukweli. Mama yangu nikamzini, yupo kaburini. Ila ungeniambia kuna kazi hapa fanya, mimi ningetulia. Kusema ukweli. Hii hapa kinachoniumiza mimi, sina kazi ya kufanya. Nakaa, natulia. Sasa mtu nakosa hata 20,000. 300 tu ya kwenda kula nakosa. Sasa nikienda kuiba hata kidogo napata 2000 naona ngoja nikale. Naona kesho nenda naiba 10,000. Kesho kutwa naenda kuiba 20,000. Kesho kutwa 50,000. Yaani inakuwa unajua mwisho wa siku unakuwa mwizi mkubwa, lakini sijafikia kwa mwizi mkubwa. Nimesha mwizi huo mdogo mdogo.
Sawa sawa. Naam, bwana, katika huu wizi mdogo mdogo labda ni tukio gani ambalo lilishawahi kukukuta hutolisahau?
Tukio moja nalikumbuka sana, nimeenda kutokea mochwari.
No. Bwana, mpaka mochwari.
Mwananyamala. Nilipigwa, watu wakajua nishakufa, hadi nyumbani wameweka turubai. Nifika mochwari mimi zali tu, nikatokea kwenye friji. Ndio napiga turubai ile na kumbe nyumbani washaka turubai, mimi sijui. Natoka ndo saa 10, yani saa 1 usiku ndo napiga. Kuna watu wamefuta maiti yao. Ndio nakuta mimi napiga ile dude. Mtoeni, mbona hapa huyu si ndugu yetu? Ndo kanitoa mimi. Kumbe mimi sio ndugu yao. Kunitoa, kumbe hajafa. Na ndugu zangu hawajanifuatilia. Wanajua mimi nishakufa, wanafuata kesho maiti. Kwa shamba huyu kafa tangia saa 10. Kumbe mimi sijafa, nilizimia tu. Wakaniweka kule, mimi nikakaa nimekufa. Au vipi bwana? Kwa hiyo nikaja nikatolewa pale, nikamwambia wewe, kumbe hujafa. Nikatolewa saa ngapi? Saa 1 usiku. Nikapelekwa kwa nikashona majeraha yangu kama unayoyaona. Nikashona shona, kwa hiyo nikaonekana mzima, nikashona shona. Kwa hiyo asubuhi watu wanafuata maiti. Kumbe mimi nimepona. Wanafuata maiti wanaambia, huyu mbona kabla tushamruhusu, mimi nimruhusiwa saa 1, wala wamekuja saa 2. Mimi saa 1 naondoka. Saa 2 wao wanaingia. Au bado sijafika nyumbani. Na kule za washeka turubai, watu wanakunywa uji. Unajua huyu kashakufa. Ndio hilo tukio langu hilo ndo nalikumbuka hadi silisahau mpaka leo nakufa.
Yani kwa hiyo yani kumbe yani nyumbani walijua kwamba umekufa na mwili ulikuwa uko mochwari, kumbe uko mochwari kule mzima.
Na hadi huku maskani, hadi hao tunaona waliosimama hapo, wote waliosimama hapo wanajua kama nilikufa. Wote unaona mbele hapo, kwamba wewe alikufaga. Lakini akafufukaga kule kule mochwari.
Kumbe ulikuwa umezimia yani kutokana na kipigo ambacho ulichopigwa.
Sio nizimia yani kama kipigo cha kibabe. Yani nilipigwa mwanangu, hata sikwambii kabisa. Hicho kipigo nilichokipata sikwambii, na maana sikisahau. Sikisahau hicho kipigo.
Na ilikuwaje mpaka ukapigwa kiasi hicho, uliiba nini labda?
Niliiba pale sokoni. Kuiba sokoni niliiba vile viatu vya Kimasai roba zima, afu nikaiba na viatu vile vya nini vya dukani roba zima, niliiba viroba kama hivi viwili, nikabeba nikaondoka navyo. Nikaenda nikauza, nikapata kama 800,000 hivi. 800,000 na kitu, 900,000 na bado kidogo. Wakaja kunikamata kama siku ya 4, bwanangu alinidunda. Ndio anataka kuniua. Katuonesha kwamba twendeni. Basi twendeni, ndo njiani wataona wananiua. Karibu ya kituo kama kile. Mimi nikataka niende kituoni, kabla afike kituoni tu anataka kuniua hapa njiani. Kwanza huko amenidunda, wakajua nawapeleka sehemu ya kwenda nilipouza. Kumbe mimi nilikuwa napeleka kituoni ili nipone. Peleka ulipouza. Sasa nimeuza hapa kimoja, pale nimeuza viwili, pale vitatu, nitapeleka wapi? Nikamwambia twendeni nilipouza. Na tunaenda. Mjinga mmoja akasemaje? Huyo alipouza kauza sehemu nyingi nyingi, sasa nakupelekeni huko wapi? Huyo anapeleka kituoni na kituo kipe. Ndio hapo kanimalizia hapo hapo. Hapo hapo kanidunda nikazima hapo hapo, nikapasuka pasuka. Si unaona mimi anaona. Unaona majeraha.
Kwa kumbe walivyokukamata wakakwambia upeleke ulipouza mzigo.
Ulipouza.
Wewe ukaona una
Lakini huko ananyuka. Huko ananidunda. Tena nimedundwa. Kama basi twendeni, midamu inanitoka. Fulana langu lote imebakia pensi ya ndani tu, hadi jinsi limechanwa chanwa, kushikwa shikwa, limechanwa, imebakia pensi ya ndani. Sasa jinsi hadi linachanika, si kazi ndogo. Huyo ananivuta huku, ananivuta huku, ananivuta huku, ananivuta huku, mimi sitaki.
Sio.
Bwana twendeni, tukwenda kule. Mjinga mmoja akasemaje? Huyu akupelekeni alipouza akupelekeni kituoni. Mimi kwa naenda kituoni ili nipone, kwa sababu ninavodundwa hapa, nikaona mimi nakufa hapa. Bwana peleke kituo, nikamwambia twendeni tuko nilipouza twendeni. Ndio tunaenda. Kumbe kituo kile jamaa mmoja akamwambia, oya, oya akupelekeni alipouza, akupeleke kituoni ili apone wewe, muueni hapa hapa. Ndio wale wakaanza kuniua pale pale. Waniue, nikamwambia basi wamenidunda ndio nikatoka mochwari.
Da, sasa. Kweli hiyo kweli ilikuwa noma mwana.
Wote atakwambia najua. Huyu hata huyu hapa unamuita mbele atakwambia huko katoka mochwari. Huyu hapa unamuita mbele atakwambia. Kama unabisha muulize.
Kwa hiyo sasa ulivyopona sasa, ulirudi nyumbani kuwaambia kwamba bwana msiba basi mi mzima?
Wamefuata maiti. Sasa nilivyodundwa akamwambia usikafa, nimepigwa leo, nimekufa. Wanafuata maiti kesho. Na mimi nimelala kule hospitali kweli. Mochwari nilipopiga piga walivyonitoa, nikaweka nikaenda kushonwa shonwa, nikashonwa shonwa, nikashonwa shonwa, nikawekwa kwenye kitanda nikalala. Asubuhi sasa ndugu zangu wanakuja kufuata maiti, mimi nisharuhusiwa. Mimi nimeruhusiwa, wao hawajaja. Kwa mimi nisharuhusiwa bwana, ondoka ushashonwa. Poa, jitahidi tembea tembea enda kwenu, kwa sababu mimi nimetoa na defender, sietwa na ndugu zangu. Nimetoa na defender. Wao wakaniruhusu niondoke, nikawa nachechemea naondoka. Ndugu zangu wanakuja. Namba, yule kapona hajafa. Kweli nyumbani nimekuta turubai, watu wamejaa hivi. Tumeambiwa umekufa, nikamwambia ndio nilikufa lakini nimefufuka. Au vipi bwana? Ndio ikawa ndio hivyo sasa nilivyokuambia. Kwa nilidundwa, hata ukimwita atakwambia huyu alipigwa hadi alikufa kabisa. Kumbe sijafa, nilikaza. Mimi nahisi nilizimia kwa mimi ninavyojua. Sababu mtu alokufa hawezi kufufuka.
Ndio.
Kwa mimi ninavyojua nilizimia. Ila wale wakajua mimi nimekufa kaniweka kwenye friji. Sasa nilikuwa siongei, nimelegea legea.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo sasa baada ya hapo labda uliamua labda kuacha mishe za wizi au uliendelea?
Niliacha.
Kwa muda tu.
Hapa nimetoka kituoni jana, nimesingiziwa nimeiba simu. Nimetoka jana. Hapa unavyoniona nimetoka jana kituoni. Hapa ninavyokuambia nimetoka jana kituoni.
Hapa ninavyoongea na wewe nimetoka jana kituoni mahakamani kule.
Sawa sawa. Bwana, washikaji labda watu wanaokuzunguka, marafiki, jamaa, ndugu, yani washikaji ambao unaishi nao, labda kuna mtu labda ambaye umesha kumpoteza kwenye mishe kama hizi ambazo unazofanya? Yani amefariki, yani mwanao ambaye labda ameshawahi kukuua, ilikuwaje?
Nimempoteza kivipi? Nishawahi kumpoteza. Tulikuwa watu watatu, tumeenda kuiba kule juu. Katika kupigwa pigwa ndio tuchome moto, tushamwagiwa mafuta. Mvua kwanza ikanyesha. Ilivyonyesha hapo tushapigwa sana. Mvua ilivyonyesha kuna mtu akapiga simu kama wewe. Bwana kuna maiti tatu hapa zipo. Kumbe sisi hatujafa bado. Kwa hiyo inabidi mmoja hapa mchukue maiti zenu wenyewe wazee. Watoto wa shule wanataka kwenda shule iko asubuhi, sisi tumeiba usiku saa 10. Kwa hiyo tunapigwa, tumepigwa mpaka saa 2 asubuhi. Njoo mchukue maiti zenu, kumbe sisi bado tunataka tuchome moto. Tushamwaga mafuta kila kitu, tuchome moto defender hili. Ishafika. Kwa hiyo pale yule wale waliopigwa wale wote tulipigwa wote kipigo cha kibabe. Tulopona watu wawili, mmoja kiwete, mmoja kafa hospitali. Na mimi ndo nimepona hivi unavyoniona kama chizi vile.
Sawa sawa. Bwana, vipi sasa kwa sasa hivi labda kama unataka msaada, mtu akusapoti, akusaidie uachane na hizi issue, ufanye kazi na mishe nyingine tofauti na hizi za wizi unazozifanya. Mtu anaweza kukusaidiaje na unaweza kufanya kazi gani?
Mimi napenda kwa nifanye kazi tena nitulie kabisa, tena sitaki hata matatizo. Sasa mambo niliyopata nimekoma mimi. Nimekoma kabisa. Mimi hata akinipa mtu msingi, akiniambia bwana chukua hata nini. Sasa mimi naendesha pikipiki, naendesha gari. Kwa hata akinipa msingi wote mimi naishi.
Sawa sawa. Gari umejifunzia wapi?
Gari mdogo wangu alikuwa anaendesha pikipiki, akanifundisha pikipiki. Sema nini? Sijui vizuri. Ila pikipiki naendesha vizuri. Ila sijui vizuri kusema nini, naendesha abiria nikawapeleka, kanifundisha vizuri mdogo wangu. Alikuwa yeye boda boda.
Sawa sawa. Sawa. Bwana fresh. Naam. Je, mambo ya matumizi ya vilevi na vitu vingine ambavyo unavitumia labda ulianza ukiwa na umri gani?
Nilianza na umri wa miaka 18. Nikaanza kuvuta unga na bange. Sababu bange nilikuwa sivuti, nikaanza miaka 18.
Ulianza na nini? Ulitangulia na nini yani?
Bange.
Bangi.
Nilifika miaka 25 nikavuta unga.
Na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kufanya kutumia madawa?
Bwana madawa, kwa sababu imetokea kuvuta madawa, ninaokaa nao wote wanavuta madawa. Marafiki. Wapiga mbili napiga mbili naondoka nyumbani. Napiga mbili naondoka. Baadaye alosi nanunua mwenyewe. Kumbe nzuri. Nikaenda kumtomba demu wangu na safi kumbe taa. Nikaenda kumtomba demu ana yes. Ndio nikapata ile ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam, kwa hiyo kwa sasa hivi unasema kwamba wewe unaweza ukaendesha pikipiki, kwa hiyo mtu akikukabidhi pikipiki fresh.
Fresh sasa hivi nakunywa dawa mesadoni. Nakunywa dawa mesadoni, unga nimeacha. Sitaki unga kabisa. Na wizi nimepunguza. Sio kama zamani nilivyokuwa naiba, ni wizi kazi. Sio zamani kwa wizi kazi. Unajua wizi kazi? Sinui raba mpaka niibe. Sinui jenzi mpaka niibe. Sinui chochote mpaka nisili mpaka niibe. Ndio sasa hivi nimepumzika.
Naam. Bwana, hii issue ya madawa labda imeharibu maisha yako kiasi gani?
Ni kiasi kibao sana. Siwezi kuongea. Bwana nyasha, ameharibia sana. Kwa hata sitaki hata kuniambia. Tena nikumbusha mbali sana.
Ndio.
Hata ningekuwa na fursa ingekuwa imeisha. Yaani kwa sababu nilikuwa maskini tu. Hata ningekuwa na fursa ningekuwa nishauza. Kusema ukweli.
Wewe ushawahi kuuza vitu vyako kisa madawa?
Vingi, vingi. Vingi. Nishauza kitanda, nishauza godoro kwa sababu ya madawa. Kitanda na godoro nishauza kwa sababu ya madawa ya kulevya.
Sawa sawa. Labda ushauri wako kwa vijana wengine ambao sasa hivi wanakutazama.
Mimi nawashauri wasitumie haya mazingira.
Unawashauri nini?
Tangia naanza kuvuta, unavuta huku unavuta, nawaambia msije huku. Huku mimi nimepotea jamani, msije tena huku. Mimi navuta lakini nawaambia huku msije, huku navuta. Naweka nasaga huku nawaambia huku msije jamani. Nawaambia kabisa huku msije. Hadi wajomba zangu huku msije jamani. Nasaga na nyonyea, naambia huku msije, mimi nishapotea jamani. Nanyonyea, nasaga, navuta. Lakini naambia huku msije. Ndio nilikuwa nawaelekeza hivi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe umeshindwa kujizuia au inakuwaga vipi mpaka mtu anashindwa kujizuia anajikuta amepotea kabisa?
Sasa nisikilize basi, kwa sababu ile ishatokea. Kwa hiyo hapa watu wa kunisaidia ndio kitokea kinisaidia, mimi sitaki. Kuanzia sasa hivi sitaki. Sasa nishaona nimepotea.
Sawa sawa.
Hapo yenyewe sitaki. Mimi nataka mtu anisaidie tu. Kwa sababu hapa nikiacha siku tatu tumbo inaniuma, naharisha, natapika. Yani alo.
Mpaka uvute ndo unapona. Sasa ndio za wapi? Au ninywe mesadoni? Sasa sitaki mesadoni, sitaki unga. Nataka nipone tu.
Ndio.
Wewe utanisaidia?
Sawa sawa.
Wewe utanisaidiaje? Mimi sitaki kunywa mesadoni, sitaki kuvuta unga. Utanisaidiaje? Kwa sababu mimi tumbo inaniuma. Hapa yeye ninapokuambia sielewi, nimetoka kituoni jana hapa sielewi. Hapa taunga naweza nikavuta, ndio hivyo sitaki. Najilazimisha sitaki. Si ushanielewa?
Dai bwana, fresh sana bwana, shukrani sana.
Au vipi?